Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni kawaida MJUKUU WA BUNDUKI, kijana Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Kuna mambo lazima sisi wenyewe tujue, tuulize kama Wakenya, kama wakereketwa, kama wazalendo. Kwa nini mafuta imeshuka katika international market na Kenya yetu imekataa kushuka? Subscribe my channel, share video, like. Kwa nini mafuta yetu ya Kenya kila ukuchao haishuki hata kama soko ya kigeni ya kimataifa imeshuka? 2 weeks ago William Ruto alishukisha mafuta na 5 shillings. Kwa international market imeshushwa na 50 shillings. Inamaanisha hii Kenya inafaa tushukishe mafuta na 50 per lita. Kumbuka William Ruto na serikali lake wamekatalia mafuta 45 shilling. Ndugu yangu, hayo ni kionjo. Tusikize William Ruto wakati aliyokuwa anatafuta kura, wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, serikali ya handshake, serikali ambayo William Ruto alikuwa anadai ni serikali ya waizi, bwenyenye, wakora. Wakati huo William Ruto alikuwa naibu wa Rais Uhuru Kenyatta Muigai. William Ruto alisanya watu katikati ya barabara akauliza, badala wamshughulikie mafuta wanamshughulikia yeye. Sikiza, usije ukasema kwamba ni porojo ya mjukuu. Hapa ni mahali kuna habari motomoto. Sikiza, huyu ni rais wetu.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje? Ama ni aje? Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje?
Ama ni aje? Ama ni aje? Leo ni rais wetu ya Jamhuri wa Kenya. Ama ni aje? Hiyo ndio ilikuwa kauli wa naibu wa rais 2022 mwezi wa 7. Amini siamini, William Ruto alijaliwa ya kwamba kwa bahati mzuri William Ruto aliconvince wapiga kura wakamsikiza ya kwamba Uhuru Kenyatta alipandisha mafuta petroli kutoka shilingi 139 hadi shilingi 159. Mmenipata? William Ruto akasema ya kwamba shilingi 159 ni bei ghali kwa mafuta. Sisi kama wazalendo, sisi kama Wakenya, kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanatuibia kwa mafuta. Akasema ama ni aje? Msinipangie mimi William Ruto, mpangie jinsi mtashusha bei ya mafuta ili wananchi wasikuwe na maisha bora, wasikuwe na gharama ya maisha yenye hawawezi kumuamudu. Ndugu yangu, dada yangu, amini ya kwamba leo William Ruto ni rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief. William Ruto alipochukua serikali lake mwaka wa 2022 mwezi wa 10 tarehe 13 kule jijini Nairobi, uwanja wa Kasarani, akaapishwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. William Ruto akachukua mamlaka na akasema, nipeni nikiweka Biblia chini au cartel wote nitakuwa nimewakamata, wako ndani na Kenya iko safe. Ndugu yangu, amini ya kwamba William Ruto tangu akule Biblia, akule kiapo kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, imekuwa mwezi 17, mwaka moja na mwezi 7. Mandugu zangu, amini ya kwamba William Ruto amepandisha mafuta na asilimia 8 kutoka mali Uhuru Kenyatta alikuwa mwizi, jambazi, alikuwa amemwacha na shilingi 159. William Ruto akaona ya kwamba ni bora ampandishe mafuta mara moja, akaweka shilingi 179. William Ruto akasema kwamba bado haitoshi, Mkenya bado ako na fedha ya kutosha. William Ruto akaondoa hapo kutoka hapo kwa shilingi 157, William Ruto akampeleka mafuta kwa lita moja shilingi 217. Leo hii mafuta William Ruto amesukisha na shilingi 5. Ndugu yangu, between William Ruto and Uhuru Kenyatta, ni nani ajaye lala njaa? Ni nani anajali maslahi ya Mkenya? Huyu ni William Ruto. Alipokuwa anasema mshughulikie bei ya mafuta, msinipangie mimi, pangieni mafuta jinsi itashuka. Kwa nini leo William Ruto amepandisha mafuta mara mbili kuliko Uhuru Kenyatta? Swali kwako. Na bado unamsifu, unaamini, unasema tumpee William Ruto muda. Tukimpea muda, amini ya kwamba mafuta lita moja utanunua shilingi 1500. William Ruto tulipomuuliza swali akasema ya kwamba ni vita ya Ukraine, ni vita ya Israel. Wakati Uhuru Kenyatta alijaribu kumwambia ni mambo ya Ukraine, akasema usiweke Ukraine, tuko barani Afrika, hatuko Europe. Iwala. Tulipomuuliza wakati mafuta ilikuwa 170, 195, 195 shillings per liter, akasema ni vita ya Palestina na Israel. Mulidanganywa, mulifanya wrong decision kuchagua William Ruto, na bado mtalia, bado mtasuffer kwa William Ruto. Huyu ndio William Ruto. Huyu sio William Ruto wa yule aliyekuwa campaign. Huyu ni William Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya. William Ruto aliyekuwa anawaambia kwamba punguzeni bei ya mafuta. William Ruto leo amepandisha mafuta kuliko serikali ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka Uhuru Kenyatta ameipandisha mafuta kwa miaka 5, alikuja akapandisha kwa mihula ya mwisho kwa sababu COVID-19 ikamfanya Uhuru Kenyatta ili apandishe mafuta ili wamudu serikali zao na pesa. Ni chungu na fedheha, ni aibu. Tena aibu ambayo haijawahi onekana ya kwamba leo William Ruto ndiye anafinya mwananchi. Kumbuka William Ruto amekanyaga kichwa yangu chini na analeta 9 by 9 mawe kumwekelea kichwa. Huyu ni William Ruto. Ukiuliza William Ruto, why now? Why? Kwa nini unafanya haya? William Ruto anakutajia vita ya Palestine. Kwa nini William Ruto uliongeza mambo ya tax from 8% to 16%? William Ruto atakwambia kwamba anatafuta tax, ushuru, ili Mkenya ajifaidike kama Mkenya. William Ruto amechukua ushuru. Hakuna hata single barabara. Hakuna daraja moja William Ruto amejenga. Hakuna dump hata moja William Ruto amechimba na serikali lake, amezindua na kaanza ujenzi. William Ruto anakuambia hizo fedha anajenga na affordable house. Ndugu yangu, affordable house bado anakata 1.5%. Ni chungu. William Ruto atakuexplainia kwamba affordable house ametengeneza, imefanya imeabuni kazi hapa kwetu Kenya. Sasa tuko na kazi kwa sababu affordable house. Mimi na wewe tutaishi katika mambo nyumba za affordable house.
Nyumba ya bei rahisi. Ndugu yangu, hizi nyumba zilijengwa Bangladesh kule Mombasani, hakuna mlala hoi aliishi. Hizi nyumba zimejengwa Ngara, hakuna mlala hoi ameishi. Hizi nyumba zilijengwa wakati wa Kibaki kule jijini Kibera, hakuna mlala hoi aliishi. Lakini William Ruto anakuambia anakutafutia kazi na anakutafutia makao maalum, mahali ambapo utaishi mahali pazuri na familia yako. Tuliwaonya sisi kama wakereketwa, tuliwakataza msijaribu kuchagua William Ruto, hamkutusikiza. Mmesikia akisema ya kwamba mpangie jinsi mtashukisha bei ya mafuta. Kwa nini William Ruto amepandisha mafuta na yeye ni rais? Ndugu yangu, hiyo ndio maswali nawacha ukijiwasua wewe mwenyewe. Any comment, leta kwa comment section. Like video, subscribe, alika rafiki yako, tuzidi kusonga hivyo hivyo, na Mungu awabariki. Haya ndiyo maswali ambayo imetupata. Si mimi, ni William Ruto. Sisi tuliwaonya na bado ninazidi kuwaonya. Kazi kwenu wadau.